فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، إن من أوجب الواجبات وأهم الأمور وأعظم ما أمر الله به العباد، وهو الغاية من خلق الخلق أجمعين، تحقيق العبادة لله سبحانه وتعالى. وهذا يجب على كل داع وداعية وعلى كل مصلح أن يسير على هذا النهج العظيم، ألا وهو تحقيق التوحيد وتحقيق العبادة لله سبحانه وتعالى. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, ndugu zangu katika imani, na akatuwekea jambo ambalo ndilo lengo langu mimi na wewe kuumba na kuumba binadamu wote na majini, na ni lengo adhim, ni jambo tukufu zaidi, nalo ni kuhakikisha tauhid kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ha nahnu al-yawm fi masjid at-tauhid fi hadhihi al-madinati al-mubarakah التي أسأل الله العظيم بمنه وكرمه أن يجعل هذا المسجد منبع ومنشأ ومبدأ لدعوة النبي صلى الله عليه وسلم في هذه البلدة. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia kuweza kujenga msikiti huu, msikiti wa tauhid uliopewa jina tukufu, jina la tauhid, tuweze kuhakikisha msingi huu, na yawe malengo makubwa ya da'wa ni kuhakikisha na kuenda sambamba juu ya da'wa ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokuwa yuko Makka alianza da'wa yake ya siria na da'wa yake ya jahria akilingania tauhid. Afna hayata wa afna umrah, umri wake ulimalizika juu ya kulingania tauhid. Ayuha almu'minun, upi muhimu wa tauhid na ni fadhila gani katika fadhila za tauhid? Nini maana ya tauhid? Tauhidi ndilo lengo tumeumbwa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Adh-Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun. Allah anatuelezea ya kwamba sikuumba mimi majini wala sikuumba binadamu illa ni kwa ajili ya kuhakikisha tauhid, illa kwa ajili ya kuniabudu mimi peke yangu. Asema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kullu ibadatin fil Quran fahuwa at-tauhid, kila ibada iliyotajwa ndani ya Quran ni tauhid. Allah amekuumba wewe uje umwabudu Allah peke yake, wala usimshirikishe yeye na chochote katika viumbe vyake. Bal Allah katika aya mbalimbali yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala musimshirikishe Allah na chochote. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal wala waliyun wala wala wala, usimshirikishe Allah na yoyote yule, awe ni mtume, awe ni malaika, awe ni mtu bora, awe ni mtu mwema. Ibada ihakikishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hili ndilo lengo Ambalo Allah ameleta mitume. Hakuleta mitume waje tu kwamba wawaambie Allah ndiye Khaliq, Allah ndiye Raziq. La, Allah ameleta mitume ili waje watuhimize na kutukumbusha juu ya kuhakikisha lengo hili, juu ya kumwabudu yeye peke yake, ibada zote ziwe za dhahiri au ibada zilizojificha. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetumiza na tukaleta kwa kila umma, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma miongoni mwa umam zilizopita illa wameletewa mtume. Ni nini lengo la kuletwa mtume yule? Allah atuelezee ndani ya Qur'an, sikuleta mtume yoyote illa ni kuja kuhakikisha na kuhimiza watu na kulingania watu juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kuhakikisha sala yako usali lillah, kuhakikisha saumu yako ufunge kwa ajili ya Allah, dua umuombe yeye peke yake, sujud umsujudie yeye peke yake, si jiwe wala mti wala jini wala wali wala kabri wala dhariha wala yoyote yule. Ayuha almu'minun, hii ndiyo lengo la Allah kuleta mitume. Hili ndilo lengo ya Allah tabaraka wa taala kutuumba sisi, ni kuhakikisha tauhid. Na tauhidi maana yake ifradullahi bil ibada, ni kumpokesha Allah katika ibada, ni kuhakikisha ya kwamba anaabudiwa mbinguni ni yeye, anayeabudiwa ardhini ni yeye, anayeabudiwa nchi kavu ni yeye, anayeabudiwa baharini ni yeye. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kukoteza jambo hili la tauhid, juu ya kujitulazimisha na kutufaradhisha ibada ya tauhid. Allah ameamrisha, Allah amefaradhisha asiabudiwa illa yeye. Wa qadha rabbuk ay amara rabbuk wa aujaba rabbuk, ameamrisha na amefaradhisha Mola wako alla ta'budu illa iyyah, musiabudu illa yeye, usimuombe illa yeye, usichinje illa kwa ajili yake, usiwe na hofu, usiogope illa Allah, usitegemee illa yeye subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana. Kisha akafuatiliza baada ya haki ya Mwenyezi Mungu haki katika hukuki za viumbe ambao ni haki ya wazazi wawili. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja madhambi makubwa makubwa, madhambi ambayo ni makubwa, na ufahamu ya kwamba hakuna dhambi kubwa kuliko shirki billahi azza wa jalla. Dhambi la shirki ni hatari, hata ukaipamba ukaijailia shirki ile ukaita ya kwamba ni wasila, ni wasila ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo walivyosema makufari Quraish na wengineo walipokuwa wakiabudu Lata na Uzza, wakiabudu Manat athalithata al-ukhra, wakiabudu Hubal na vitu vinginevyo. Walikiulizwa usema nini? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hawa, hatuwaombi wao, hatuwanyenyekei wao, hatuchinji kwa ajili yao, illa ni kwamba hawa ni watu wema, watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo maneno ambayo yanatamkwa ya baadhi ya watu wenye kujinasibisha leo na Uislamu. Anapoenda katika dhariha ya fulani, kwenye kabri ya fulani, akiwa anatawassal na fulani, anamuomba fulani, ukimuuliza mbona wafanya hivi, atakwambia hawa ni watu wema, waweze kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hataki upitie kwa yoyote katika dua, hataki umuombe yoyote katika ibada, hataki upite njia nyingine, muombe Mwenyezi Mungu peke yake. Qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna.
Unapomuomba Allah, muombe kwa jina la Allah, muombe kwa jina la Ar-Rahman, usimuombe kupitia kwa yoyote katika viumbe, awe hai au amekufa. Allah anasema katika Quran, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema Mola wenu muniombe mimi peke yangu. Ud'uni, is'alillah, muombe Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Ghafur, ya Rahim. Usimuombe Allah kwa kupitia kwa sheikhi au walii au mtume au yoyote yule. Huko ndiko kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hayakuwa matendo ya makufari Quraish na wakati wa ujahilia ila ni sawasawa na haya yenye kutendwa leo. Tofauti ni majina, tofauti iliyoko ni majina peke yake, lakini matendo ni yale yale. Nasallallahu alafia wassalama. Kisha utasimama useme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa huyu unayemwabudu katika sala ni yupi? Na yule unayechinja kwa ajili yake yeye ni yupi? Kama hii siyo shirki ni nini? Kwani wale walikuwa wanafanya nini na wewe unafanya kitu gani? Ndugu yangu mu'min, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwajibisha wewe na akakulazimisha wewe na akakuumba wewe uhakikishe ibada zote kwa ajili yake. Na utakapofanya kinyume na hayo, ujue ya kwamba umemshirikisha yeye na umedhulumu. Haujahakikisha na haujatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika Sahihain hadith ya Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu qal, asema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na katika riwaya ala himarin, siku moja nilikuwa nimepanda pamoja na mtume kwenye punda. Radif ni mtu ambaye wamepanda chombo kimoja, ni kwenye gari, ni ngamia, ni punda. Kuntu radifa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nimepanda pamoja na mtume. Faqala, mtume akasema, ya Muadh. Qultu labbaika ya Rasul Allah. Qala atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wama haqqu al-ibadi ala Allah. Sikilizeni ndugu zangu katika imani, fungueni masikio, tuache uasabia, tuache kufuata mwenendo ya kwamba haya ni mienendo au hii ni mienendo niliyokuta nayo fulani wa allan. Tafuta haki na umuombe Mwenyezi Mungu akuongoze katika haki. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sala zako, katika ibada zako, katika dua yako, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Omba Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Kwa sababu watu wengi leo wamepotea katika sirat as-sawi, sirat al-mustaqim, wakaacha malengo haya makubwa kwa ajili ya kufuata mila na ada na urithi na tariqa ya waliotangulia. Mtume amuuliza Muadh, je, wewe waijua haki ya Mwenyezi Mungu juu yako wewe na haki ya waja juu ya Mola wao? Atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah. Je, wewe wajua haki ya waja kumfanyia Mola wao na haki ya Allah juu yetu sisi ya kwamba atutendee hayo? Muadhi akajibu akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo wenye kufahamu. Na je, hivi sasa hivi lau mtu akakuuliza neno akakuuliza jambo, wafaa kusema Allahu wa rasuluhu a'lam? Makosa, hufai kusema hivyo. Sema Allahu a'lam, Allahu a'lam. Lakini wakati ule mtume yuko hai, mtume yuko hai, ndo akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Muadh ibn Jabal aulizwa suala hili na mtume alayhi salatu wassalam. Sikiliza majibu mtume amwambia nini. Halafu sasa mimi na wewe Tukae tujipime, tujiulize, je, haki ya Allah kwetu sisi tushamfanyia? Je, haki ya Allah kwetu sisi tumemfanyia? Ikiwa tumeitekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, basi na wewe utarajie haki yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba atakutekelezea. Lakini ikiwa haki ya Mwenyezi Mungu kwako hujaifanya, usitarajie ya kwamba yale Allah au kuna haki mbele ya Mola wako siku ya Kiyama. Muadhi aambiwa na Mtume, haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah kwa waja, haki ambayo Mwenyezi Mungu anatusubiri sisi tumfanyie, tumtekelezee, ni haki ipi ndugu zangu? Ni kumwabudu yeye peke yake, wala tusimshirikishe na chochote. Ay yabuduhu wala yushriku bihi shay'a, wamwabudu Allah peke yake wala wasimshirikishe yeye na chochote. Sasa leo je, Waislamu wote kwa ujumla tumemtekelezea Mwenyezi Mungu haki hii? Je, hawapatikani katika Waislamu leo wenye kuvaa mahirizi? Je, hawapatikani Waislamu leo wenye kufuga majini? Je, hawapatikani wenye kujinasibisha na Waislamu wende kwenda kwa waganga na kupiga ramli? Je, hawapatikani Waislamu leo hii anapopatwa na tatizo anakwenda kwa mchawi mwenye kupiga ramli amwangalilie, nataka kufanya harusi yangu, hebu niangalilie tarehe lini? Hayako haya. Je, hawapatikani Waislamu wenye kwenda kwenye makaburi wakatufu na kugaagaa na kuwaomba, ya fulani ankidhini, ya fulani nisaidie, ya fulani nishike mkono, ya fulani nishike kola, ya fulani hayako haya. Sasa je, haki ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi tumeitekeleza? Bado. Ay yabuduhu wala yushriku bihi shay'a, wamuabudu yeye na wala wasimshirikishe yeye na chochote. Thumma qala amma haq alibadi ala Allah, haki ya waja kwa Mola wao ambao sasa Mwenyezi Mungu atufanyie, lakini sharti tumetekeleza haki yake, alla yu'adhaba man la yushriku bihi shay'a, asiadhibiwe yule ambaye hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، miongoni mwa fadhila ya tauhid, tauhid ina fadhail, ina manzila, pamoja ya kwamba ni wajib, lakini ina fadhila kwa yule anayehakikisha tauhid. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hawakuchanganya, walam yalbisu ay walam yakhlitu, hawakuchanganya imani zao na dhulm, hao ndio wenye amani duniani na amani tam siku ya Kiyama. Masahaba waliposikia aya hii wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, mwalimu wao, mwalimu wetu, ayuna la yadhlimu nafsa, ni nani kati yetu sisi ambaye hajaidhulumu nafsi yake? Maana walifahamu ya kwamba dhulma iliyokusudiwa ni madhambi ya kawaida, ni mtu kusengenya, ni katika dhulma kweli, lakini je, ndiyo dhulma iliyokusudiwa hapa? Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, Hii siyo dhulma iliyokusudiwa hapa. Dhulma iliyokusudiwa hapa ni ile ambayo Allah ameitaja fi surati Luqman. Luqmani amwaidhia mtoto wake, amwambia nini? Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi. Angawa kusema ya ibni, ya bunayya. Hii katika lugha ina balagha na ina fasaha na ladha zaidi. Kama baba anapoitwa na mwanawe ya abat, Ibrahim akimwambia babake ya abat, ya abat, ya bunayya, ewe kijana wangu kipenzi, la tushrik billah, usimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Ikiwa kuna dhulma, kuua ni dhulma, kunyang'anya mtu haki yake ni dhulma, lakini dhulma adhim ni dhulma gani? Ashirki billah. Da'watu ghairihi ma'a, ni kumuomba pamoja na Mwenyezi Mungu na viumbe vingine. Hiyo ni nini? Ni dhulm, na ndiyo dhulma kubwa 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 zaidi. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma ambayo ni mbaya, ni dhulma ambayo ni kubwa hata kuliko dhulma zote. Nasallallahu alaihi wasallam. Lakini leo wangapi katika wenye kujinasibisha na Uislamu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu? Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, hawamwamini wengi wao Mwenyezi Mungu ila wanamshirikisha. Wanatu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu mchiku na mchana, kweupe kabisa, bila kuogopa lolote. Lakini yule yule anayefanya shirki anapokuwa anatenda tendo la zinaa huwa anajaribu kujificha ili asijulikane. Anapofanya dhambi lolote, anavuta sigara, ikiwa ni mtu shekhe, ni mtu mwenye makamu mbele ya watu, anajificha ili asijulikane shekhe fulani avuta sigara. Lakini shirki imebadilisha lugha, imewekwa mustalahati nyingine. Hii si shirki, hii ni qurba, hii ni tawasuli, hii ni wasila, ilhali ndiyo ile ile shirki ambayo waliokuwa wakiifanya ahlul jahiliya. Nasal Allah alafia wassalam. Kwa hivyo katika fadhila ya tauhidi, ndugu zangu, ndugu yangu mu'min, kwamba tauhid ni sababu ya kusamehewa madhambi. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum, wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na hawakutanganya katika imani yao, matendo yao hawakutanganya nini? Shirki. Na hii inatiliwa nguvu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi fi sahihain, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqq adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, mwenye kushuhudia ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah. Mwenye kushuhudia ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, abduhu wa rasuluhu, na kwamba Isa ni abdullahi wa rasuluhu. Hapa kuna rad unaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuna raddi na kuna kumrudi na majibu ya kujibu watu ambao wenye kuvuka mipaka juu ya kumpa mtume sifa ambazo si sifa zake katika ufalme au katika kuabudiwa, kama walivyomsifu wenye kumsifu Katika Burdatul Madihi wakasema al-Imamu al-Busiri, ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-amami in lam takun yawm al-maadi akhidhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallat al-qadami fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalam. Nas'al Allah al-afiyah wassalam. Amuomba Mtume, ewe kiumbe bora, niko na nani wa kumuomba zaidi yako? Niko na nani wa kutaka kinga zaidi yako? Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, isipokuwa wewe Muhammad. Inda hululi alhadithi alamami, pindi balaa na matatizo yatakapoenea. Kisha akasema, akaendelea akasema, fa inna min judika dunya, miongoni mwa ukarimu wako na ufalme wako na umiliki wako dunia na akhera. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalam, na katika ilmu ulizopewa Mtume ni ilmu al-lawhi al-mahfudh. Ilmu al-lawhi al-mahfudh hakuna aijua ila nani? Illa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Ibn Rajab rahimahullah, ma taraka lillahi shay'an ma damat ad-dunya wal-akhirah biyadi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hakumuachia Mwenyezi Mungu chochote ikiwa dunia na akhera iko mkononi mwa Mtume. Allah na nini? Alafu sasa maneno haya utakuta wengine huyafanya ni dua usiku wa Alhamisi au Ijumaa alfajiri, watu husoma ile Burdatul Madihi wakisema ni dua, ni wadhifa, ni qurba, ni maneno mazuri. Ukiomba haya mambo yako mujarrab. Yote haya nini? Yote haya ni kuvuka mipaka, alghulu fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaambiwa atuambie, qul innama ana basharum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hivi ndivyo alivyoambiwa Mtume, waambie mimi ni binadamu kama nyinyi, tofauti yangu na nyinyi napewa nini? Wahi, yuha ilayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii asema mwenye kushuhudia ya kwamba Isa ni Abdullah wa rasuluhu, na ni neno na ni roho kutoka kwake, na akahakikisha pepo ni haki na moto ni haki, Allah atamtia peponi ala ma kana min al-amal, itakavyokuwa, hata kama amali zake ni chache. Na ilikuja hadithi nyingine, hadithi ambayo ilipokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, wa hadha alhadithi inda Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi anasema ni hadithun hasan na ni hadithi al-Quds. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibn Adam. Katika fadhila, ndugu zangu, fadhila ya tauhid, tuiheshimu tauhid, tuipende tauhid, tuhakikishe tauhid, tujifundishe tauhid, tujue ni yapi ambayo yanaokwenda kinyume ya tauhidi katika matendo na katika maneno. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a laqituka biqurabiha maghfira. Ewe binadamu, lau ukaja kwangu mimi na madhambi ambayo yanaolinganishwa na udongo wa ardhini, nani atakayekuwa na madhambi kama haya? Hii ni sigha mubalagha ya kwamba umekuja, umekufa, una madhambi mengi zaidi, mengi, riba, zina, ulevi, fanya madhambi mengi, lakini haujamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, asema nini? Laqituka biqurabiha maghfira, niko tayari kukutana na wewe na kuyabadilisha madhambi yote haya niyafanye ni msamaha. Allahu akbar. Kinyume chake nini? Maulama wanasema mafhumu almukhalafa, lau ukaleta sala, ukaleta saum, ukaleta dua, haji kila mwaka waenda hija, qiyam al-layl, salati za qiyam al-layl, sunna za kufunga, lakini umemshirikisha Mwenyezi Mungu, huna kitu. Kama Allah alivyotuambia, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk.
Allah amwambia Mtume, hakika umeteremshiwa wahi ewe Muhammad na waliopita kabla yako wewe, lau ukamshirikisha Mwenyezi Mungu basi amali zako zote ni batil. Saumu yako, sala yako, hija, zaka, birruka lilwalidain, ibada zote ulizozifanya pindi umemshirikisha Mwenyezi Mungu hakuna kitu. Sasa je, shirki ni dhambi la kutezewa hili ama ni dhambi la kuogopewa? Ni dhambi la kuogopewa. Ukaleta ibada ukatoa mali zako zote ulizonazo kwenye akaunti yako, ukajenga misikiti mingapi, ukafanya kila amali ya kheri unayoijua wewe na usiyoijua, lakini wallahi ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukafa bila kutubia, huna kitu. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yumitana ala at-tauhid wa an yaj'alana min du'ati at-tauhid wa an yaj'alana min al-muhtammin bit-tauhid innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.